Mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maudhui yangu. Na ndani ya maudhui hii tutauliza maswali muhimu matatu, au tutajiuliza maswali muhimu matatu, ambayo haya maswali matatu hatuhitaji tuyajibu hapa, lakini kila mmoja aliyehudhuria hapa haya maswali matatu ajiulize yeye ndani ya nafsi yake, nikiwemo mimi mzungumzaji, alafu ajitathmini kutokana na majibu yatakayopatikana ndani ya hayo maswali matatu. Sawa kina mama? Swali la kwanza, kila mmoja ajiulize, ajitathmini na ajijibu ndani ya nafsi yake kwa ukweli kabisa. Wewe mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje? Sawa eh? Hilo ndio swali letu la kwanza. Mahusiano yako na Mwenyezi Mungu yakoje? Sisi tunajua nini maana ya mahusiano, ndugu zangu? Kikuuliza wewe mama fulani, mahusiano yako na mama fulani yakoje, ambaye ni shoga wako, sijui shosti wako, sijui jirani wako, yani huwezi kwenda sehemu lazima mpitiane, mpaka mnavaa sare, mpaka sura zenu zinafanana sasa hivi. Nikikuuliza sema ukimtaka mama fulani, mtafute mama fulani, utampata mama fulani. Nikikuuliza mahusiano yako wewe na mama fulani yakoje, utajibu nini? Niambia yule ndo mimi, mimi ndo yeye. Yaani mahusiano yetu ni kama watu ambao wamezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Mahusiano mazuri kabisa, tunapendana. Sawa eh? Hatufichiani siri zetu, anayajua yote ya kwangu na mimi ya kwake yote nayafahamu. Ushauri wangu wote naupata kutoka kwake, na yeye jambo lake lote lenye shida ni lazima mimi ni mshauri wa kwanza. Tupo karibu kabisa. Hiyo ndo maana ya uhusiano ninaizungumzia. Sasa hamisha uhusiano huo, mimi nauliza hivi, uhusiano wako wewe na Allah ukoje? Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu hafananishwi, laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote. Mimi natoa mfano kukurubisha maana ya kuleta nini maana ya mahusiano. Je, ni mahusiano ya mapenzi, ya maelewano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, mahusiano ya heshima yakoje mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa muumini wa kweli.